Wewe ni best rapper ujinga. Cha ufala, ingia.
Diana B ametoa mziki ambao utampa hela nyingi kushinda wasanii ambao mimi nawajua. Kwa sababu hata akiandika hii wimbo, ukiona anararua picha ya Diamond, anairarua kwa sababu anataka Tanzania haters wako hapo.
Hii wimbo iongelee. Na hata watu ambao
Si haters, hao ni mafan. Hao ni mafan. Ukisoma hizo comment they are very funny. Toa hapo video zingine za wasanii ambao tunajua wakubwa uone.
Haya, nianze na nani?
Angalia hata song, angalia Confuse ya biashara.
Confused ya Khaligraph.
So mtaongea yako biashara.
Pia naye amejitahidi
Hiyo wimbo ameandika na sababu.
kupasua picha ya Diamond ni
Wengine wanasema bibi ya tajiri ni Amber Ray, ni ile tu anampiga Amber Ray kidogo.
mwingine ni oh, ni kama anampiga
Bahati Foundation yake bado si nzito sana. Kuna watu hawezi piga utani nao kama Mariga kwa sababu, lakini alitafuta kiki mahali pabaya.
na
Unajua kama kuna mtu ambaye aliomba sana ni ile hatujui Harambee Star isishinde hii kikombe ni Sonko.
Ha?
Mi ndio bibi ya tajiri.
Isa ambaye daima tutamkumbuka kwa nyimbo nzuri ambazo alitoa na naweza sema aliacha legacy ambayo ndio hii hapa. Unakuta mtu kama Diana Bahati pia alitumia hii biti na kuweza kufanya ngoma yake hii mpya ambayo kaitoa, na ngoma tayari imezua gumzo. Niliona baadhi ya posts za watu wakiweza kuizungumzia ngoma, wengine kuidhihaki, wengine kuikejeli, wengine kuicheka, wengine kuicheza, wengine kuifurahia, kuiponda na kuipenda. Alipost clip moja Khaligraph kile kwenye Instagram yake alipost kama mwanamke fulani hivi anasikiza ngoma inapiga, akaja pale akaenda akachukua ile mashine akavunja ile player ambayo ilikuwa inacheza hii ngoma ya Diana, akaivunjilia mbali. Alafu akasema you guys mnani confuse. Yaani watu wametoa reactions mbalimbali.
Wewe Diana B, wewe ni fala eh. Wewe ni fala saa. Unaimba blood. Wewe ni best rapper ujinga. Cha ufala, ingia bwana wako kwa choo.
Reactions mbalimbali. Mimi ningependa reaction ya Don Tawamo baada ya kusikiza ngoma hiyo, unazungumziaje?
Let me tell you something. Nataka Kenya waelewe. Hii game ni biashara.
Ndio.
Na wanamuziki wengine lazima wasome kutoka kwa kazi ambayo Diana B anaifanya. Reason being, Diana B siwezi muita ni kati ya wasanii ama wanamuziki wa Kenya kwa sababu yeye ana mambo mengi ambayo anaifanya.
Ndio.
But said and done, kuna ambao watu tunajua ni artist musician. But nataka kuambia Diana B ametoa muziki ambao utampa hela nyingi kushinda wasanii ambao mimi nawajua. Kwa sababu hata akiandika hii wimbo, ukiona anararua picha ya Diamond, anairarua kwa sababu anataka Tanzania wamuongelee.
Ah, ndio waangalie.
Ndio waangalie hiyo video.
Waingie YouTube wa watch.
Unaona, anaifanya na sababu kurarua hizo picha. Unaona, ukiona kitu yote ameifanya kwa ile video ni kitu ambaye uzushi. Yeye tu alikuwa na nia moja, hii wimbo iongelee. Na hata watu ambao haters wako hapo, si haters, hao ni mafan. Hao ni mafan. Ukisoma hizo comment they are very funny. Na hata nikwambia hizo ndio zinampa, hizo amezibadilisha biashara. Hiyo wimbo angalia views size. So ameachieve, inaenda kila wakati na inazungumziwa kila wakati.
Inaenda kila wakati. Ishafika 490K in 2 days.
In 2 days.
Wewe.
Toa hapo video zingine za wasanii ambao tunajua wakubwa uone.
Haya, nianze na nani?
We.
Angalia hata song, angalia Confuse ya Khaligraph.
Confused ya Khaligraph.
So that
Pia naye amejitahidi kwenye views, amekula 439K in 6 days.
kwa siku ngapi? 6 days. Huyu siku mbili laki nne.
Haya, tuende kwa nani?
Twende Masauti na Arrow Bwoy.
Masauti. Arrow Bwoy na Masauti walitoa ile ngoma yao.
Masauti.
Kikweli ngoma moja kali ambayo ipo pia kwenye playlist.
Ni kali sana hiyo ngoma.
Extremely.
Walitoa ngoma moja ambayo ni moto.
Yeah, walien gospel.
Yaani walifanya kitu kimoja. So ngoma yao ya Asante iko na 209K views in 3 weeks.
Kwa in 3 weeks 200, so tumtoe nje. Angalia Nyash.
Nyashinski.
Yes.
Nyashinski ngoma yake ya Tai Chi ama Nyashinski Tai Chi. Okay? Nyashinski unajua sasa hivi yuko signed na Sony na hata amesema kwamba ana mikakati ya kutoa album yake ambayo itafikia dunia.
Yes.
So kwa Tai Chi iko na 741K views 3 weeks.
Muda 3 weeks, 3 weeks, 3 weeks.
Yes. Yes.
Dana unaona 3 weeks atakuwa wapi?
Milioni.
Milioni na.
Milioni na.
So in only 2 days ako anaenda nusu milioni in 2 days.
Hey!
She have achieved. Hiyo ndio biashara. Nyinyi mtaongea yako biashara. Hiyo ndio ameandika na sababu.
Kupasua picha ya Diamond ni
Wengine wanasema bibi ya tajiri ni Amber Ray, ni ile tu anampiga Amber Ray kidogo, lakini kwa sababu ndio nakwambia kila kitu muongee.
oh, ni kama anampiga Amber Ray, anataka muongee.
Verse zake pale ni makumbi, yani anapiga watu.
Na atapata feedback by the way. Yani amesha ni kama amefanya free, atafanywa free what is advertising because of course kuna watu watamjibu.
Yes. Yes.
The more mnamjibu, the more inakuwa relevant. Yeah, si lazima yafanye vitu ndio song iendelee kuongelewa.
Yes. Alafu kuna hooks kwa hizo, kwa hiyo yani anaandika sijui kuna kitu anaisema sijui kama
Kuna mtu anamwandikia ama wewe kwa mtazamo wako anaandika mwenyewe?
hoja ile na uwerevu ni ingekuwa complicated sana, ingekuwa na mistari mizito tungejua si yeye ameandika. Ina mambo nyepesi sana yenye unaweza ona inaendana na yeye.
Kuna watu wanasema kwamba yeye huandikiwa na DK kwenye beat, wengine wanasema kwamba Bahati anahusika.
Na hata yes, na hata akihusika then ni mwerevu sana kwa sababu wenye wamemwandikia wimbo ikae yeye.
Lakini atakuja kutuambia, atakuwa naye wiki hii na anakuja.
Ina maneno ambayo inamkaa. Wajatoka nje. Jay Melody akimwandikia wimbo utajua huyu si huyu.
Wameenda.
Diana B zenda na hizo wimbo mzito.
It's true.
Ye wimbo zake zote zitakuwa ni wimbo za kiki, wimbo za unajua zina controversy, hizo ndio wimbo zinaweza enda.
Okay.
Akiandika wimbo wa mapenzi imepoa, Diana B song haiwezi enda.
Okay. Kwa hivyo yeye ameachieve.
Yeye ameachieve kitu alikuwa akitaka.
Msikilizaji, sijui mtazamo wako ni upi, but tuje kwa bwanake Diana B. Yupo kwenye mabishano na Mariga. Hata kuna point ambayo ilifikia akatamka na kusema kwamba mtoto wake Malaika is more famous than Mariga.
Than Mariga.
Sijui kama ulisikia kauli aliyoitoa. Hebu tuone kama tutaweza kuisikia hapa.
Sasa Mariga ako na jina gani nitafute clout naye? That is one. Mariga ako na hata followers wangapi ndio nitafute clout? Even Malaika is more famous than Mariga. My daughter is, my last born is more famous. So I don't need kutafuta clout. You understand? I
Yeye kusema hivyo kwanza unasemaje? Kusema kwamba mtoto wake ni famous than Mariga. What's your opinion on that?
Unajua hii life yenye tunaishi saa zingine, unajua hii life pia nasema celebrity wajiangalie sana. Kwa sababu sincerely speaking kuna maisha ambayo tunaishi foundation yetu ni sand na kwenye foundation ya mwingine ni mawe.
Kweli.
So Bahati foundation yake bado si nzito sana. Kuna watu hawezi piga utani nao kama Mariga, kwa sababu hii kujibishana na mtu kama Mariga, we mwenyewe ndio utakaa unachemsha.
Kwa hivyo amekosea
Ushaona? Kwa zule ni mtu ambaye amekuwa kwa hii life na discipline yake. Mariga hajawahi kuwa mtu wa kiki, ni mtu anaheshimika, ni mtu ukipiga mtu kama huyo
By the way, hajawahi kuwa mtu wa scandal.
kwa soka.
kwa maneno kama hawa, ni mtu ni legend ule, ni mtu ambaye anaheshimika.
Hajawahi. And he's known beyond this Kenya, by the way. He's known internationally.
Ameiwakilisha taifa katika soka.
Yeah.
Yes, unaona?
He's known internationally.
Na ni mtu ambaye si mtu ambaye unaweza mpeleka na hiyo.
Amecheza Champions League.
Yes. Huyu ni mtu mkubwa sana. Unaona? Na Bahati kwa kweli yani ni hata Isho anasikiza. Tulikuwa tumechat anasikiza.
Anasikiza.
Lakini nitamwambia kitu moja, Bahati angefanya vizuri. Hata kama alikuwa akitafuta kiki na hiyo milioni. Tunajua milioni anaye, ule ni boss. Ule ni boss wetu, milioni anaye. Na labda ni mambo tu imemshika kidogo, budget ikaenda juu, ile milioni kidogo akapunguza kidogo. Unaona, kwa sababu tulikuwa pia tunalipa shule. So unaweza ameingia shule, so kidogo mahesabu ilikataana, shule walikataa kuongeza muda ya kulipa, wakaitisha pesa haraka. So Bahati angalie tu vile anaweza peana hiyo pesa. Na si lazima atiende kwa federation, si lazima iende kwa wasanii direct. Hiyo si protocol. Kama Harambee Star, Harambee Star si msanii, si player mmoja.
Si mchezaji mmoja.
Unaona ni team. Kwa hivyo lazima iende kwa federation.
Oh, lazima.
Lazima.
Hiyo huo ndio utaratibu.
Hiyo ndio utaratibu. Huwezi enda upatie ati kila player 10,000 10,000, haiendi hivyo.
Ni federation ipokee.
Ipokee.
Kwa hivyo afanye tu utaratibu.
Na Harambee Star kuna technical bench, kuna watu ambao ni wa usafi,
Yeah.
Wenyewe watajua.
kuna wapishi, wenyewe watajua vile watapeana.
Medical staff. Oh,
Medical staff.
Lakini unafikiri kwa mtazamo alikuwa anafanya kiki aliposema atatoa, aliamini labda Harambee haitasogea, ama unafikiri kweli alikuwa ameamini kuwapatia? Sababu he's been showing that he has the money, why is he not taking it to the players?
Unaona ile pesa alionyesha ya kwanza na ile mfuko ulikuwa umefunika hiyo pesa, mara ya pili na tatu ni mfuko ule ule.
Yeah.
Ushaona? Sasa ile pesa alionyesha kweli yako nayo, lakini unaweza jiuliza vile umeuliza kwa nini hakupeana. Lazima kulikuwa na kitu ambacho kilifanya hakupeana, kwa sababu kuna utaratibu wa kupeana hiyo pesa kwa timu ya taifa. Hii si club, ni timu ya taifa. So watu wengi wataangalia 80% na wanaiona ni kiki.
Aha.
Lakini alitafuta kiki mahali pabaya.
Aha.
Mahali penye hata serious corporate individuals, ma CEO wamemuona boya.
Kwamba amefeli.
Amefail. Unajua kama kuna mtu ambaye aliomba sana ni ile hatujui Harambee Star isishinde hii kikombe. Ni Sonko.
Ha?
Kwa sababu unajua alikuwa ameagiza milioni 400. 400 million.
Lakini aliomba isishinde.
Ai bro.
Sonko has the money, bro.
Ai bro, 400 million.
But yeye angetoa. Yeye huwa haruki
Ai four,
Sonko huwa afeli.
pesa zake. Huwa haruki by the way.
lakini 400 million bro, ili ni ulimi tu iliteleza. Lakini ndugu yangu alitaka kusema 40.
Alitaka kusema 40 million. Oh, ulimi ukateleza ukasema 400.
Kwa sababu rais alisema 600 na rais unajua ilikuwa ikitolewa na watu wengi, si rais mwenyewe anatoa, kuna ma CS nini, ongezeni hapo tulipe.
Hapana.
Sonko alisema peke yake bro. Ai, 400 million ndugu yangu.
Lakini Sonko anazo hizo, bro.
Alafu unasikia ni inaenda dakika ya 90. Unajua 90.
Alikuwa amepanic. Lakini Sonko anauza tu shamba moja ama mawili.
Kadota furahi.
Sonko has the money. Mimi nafikiri ingeshinda.
Lakini ilikuwa 40.
Angetoa.
Alikuwa
You think ilikuwa 40?
40 ilikuwa 40. Yeah, ilikuwa 40.
ulimi ukateleza.
Akasema kwa mistake 400.
Aisha, Aisha.
Ladies and gentlemen.